Hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, faya ibadallah, ndugu zangu watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika makamu mahamuda, katika kikao kitukufu, kikao ambacho kina faida kwa yule ambaye atakayetaka faida. Na faida ya kikao hichi huwezi kujua mpaka uwe miongoni mwa watu ambao wamesubscribe channel yetu, ili mradi kwamba kila tukitupia hizi video basi wewe unakuwa wa kwanza. Na faida hii imewanufaisha au imewasaidia wale ambao waliokuwa wanafuatilia vipindi vyetu kwa mujibu wa mazungumzo yao wenyewe, baada ya kupata madhara mbalimbali. Kuna madhara binadamu yanampata, madhara yale hajui njia gani ya kuyatatua, na kuna mazingira ambayo katika ulimwengu mwanadamu yanampata, lakini akawa hajapata mtu alimun, mwalimu au mwenye kujua zile bishara mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa baadhi ya watu. Watu wale aidha kuwa wamesoma au kuna kitu tu Mwenyezi Mungu amewapa au amewapa ujuzi. Kwa hiyo mambo yale yakawasaidia katika hali mbalimbali, na ndio maana sisi leo tupo leo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuelekeza wewe kwa kile ambacho kinakupata katika maisha. Na tunajua pengine unaishi mbali, pengine unaishi katika bahari za mbali, unaishi katika nchi za mbali, na huja hapo katika eneo ambalo unaloishi hujapata yule mtu ambaye sahihi wa kuweza kukutatulia tatizo lako, akakwambia kwa mujibu wa jambo lako hili, basi fanya ibada kadhaa au fanya njia kadhaa au pita katika njia kadhaa. Ndio maana sisi tupo biidhnillahi tabaraka wa taala, tupo hapa Tanzania, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Leo tunakwenda kuzungumzia habari za ndoto. Na ndoto ya aina gani? Nipe sikio lako tukufu kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikueleze habari za ndoto. Kama mnavyojua, nimeeleza katika njia mbalimbali maana ya ndoto, nikasema kwamba ndoto ni maono ambayo mja analala usiku anaoneshwa. Maono yale yanaweza kuwa ya kheri au maono yale yanaweza kuwa ya shari au maono yale yanaweza kuwa yakamhuzunisha au yakamfurahisha. Na kuna maono mengine yale yanaweza kuwa ni maono labda ya kichawi au mashetani, zinaitwa al-adhafu al-ahlam, zile ndoto ambazo zimemfanya binadamu yule aweze kujiuliza kwa nini akaota katika njia hii. Lakini leo moja kwa moja tunakwenda katika wale wanaoota khatam, wanaoota pete za aina mbalimbali. Wale wanaoota pete, unaweza kulala ukaota pete al-khatim ndani ya usingizi. Pete zina maana gani? Au pete kuota za rangi tofauti tofauti ina maana gani? Na watu wanaota pete si kama hawaoti, wengi wao wanapolala usiku wanaota khatam maalum. Sasa unapoota pete kuna vitu ambavyo unatakiwa ujue, na ile pete ambayo umeota unatakiwa ujue kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasataraha Allahu, huenda Mwenyezi Mungu amekusitiri kupitia zile ndoto ambazo umeziota au ile ndoto ambayo umeota labda ya pete. Wakana mubtala la hillu lahu, na ikawa wewe hujapata mfasiri wa kuweza kukwambia ile ndoto ambayo umeiota ni ndoto ya aina gani, na ile pete ambayo umeiota ni pete ya aina gani. Kwa hiyo twende kuangalia sasa aina za pete ambazo umeziota au unaziota. Kwanza tujue mtu anapoota pete ni namna gani, au ni mtu wa aina gani, au kwa nini unaoteshwa pete. Sawa, eh? Kwa nini usiku kilala unaoteshwa pete? Wa amma al-khatim, anataja mfasiri Ibn Sirin, amma muotaji wa mapetepete, yule ambaye anaota usiku ameota Katika mkono wake kuna pete za aina kadhaa wa kadhaa. Wa amma alkhatim fatadalla ala yumalliqu wa yaqdiru, yule mtu atakayekuwa anaota habari ya pete au pete katika usingizi wake, yumaliku wa yaqdarahu, huyo ni mtu ambaye mtu wa kumiliki vitu na mtu wa kudra. Nielewe vizuri, ukimwona mtu au wewe mwenyewe ikiwa usiku unaota pete, yumlikuhu biqadarin, wewe ni mtu wa kumiliki vitu. Nikisema kumiliki vitu vya aina gani? Alayhi ata khatiman ashtarahu wa hablahu sultan. Mara nyingi sana mtu ambaye anaota pete ndani ya usingizi wake, ishtara lahu sultan, mtu huyu atakuwa ana hadhi, mtu huyu atakuwa ana vitu vikubwa, mtu huyu atakuwa ana mambo makubwa. Na mara nyingi sana wale ambao wanaota pete waangalie katika maisha yao, utawaona ni watu ambao wana vitu vingi ambavyo binadamu mwingine hana, lakini yeye anakuwa anavyo. Binadamu mwingine hana, lakini yeye anakuwa anavyo. Sawa eh? Awahabillahu wa mulkun, kama huo ufalme. Yani mtu mwenye kuota pete anakuwa ni mfalme. Sisemi kwamba mfalme wa cheo au mfalme wa jina, anaweza kuwa maskini, lakini Kiarabu tunamwita mulkun, kwamba ni mfalme, ni mtu mwenye hadhi. Yani mtu anayeota pete ni mtu mwenye hadhi. Wa khatiman lianna mulku Suleimani alayhi salam kana fi khatimatin wa aidha, kwa sababu ufalme wa Nabii Suleimana ibni Daudi alayhi salam, watu walikuwa wanasema khatiman wa aidan. Vile vile Nabii Suleimani alikuwa na pete hiyo inaitwa pete ya Nabii Suleimani. Hasa Nabii Suleimani tunajua historia yake kwamba alikuwa ni mfalme wa wafalme, alikuwa ni tajiri na hajatokea mpaka leo duniani mtu tajiri akamfata akafanana na ufalme wa Nabii Suleimana ibn Daudi alayhi salam. Kwa hiyo alikuwa na yeye ana pete ya Khatim Suleimana bin Daudi, inaitwa hiyo pete ya Khatim Suleimana bin Daudi. Sitakuwa na muda kuelezea leo, ina mambo mengi. Pete ya Nabii Suleiman nishaelezea katika vipindi vya aina mbalimbali, lakini huu ni mfano tu ametoa Sheikh, anasema kwamba mtu ambaye anaota pete ni mtu mwenye cheo, lakini wengi hawajitambui, hawajijui, lakini anakuwa ni Khatim Suleimana bin Daudi, ni kama mfano wa ile khatim ya Suleimana ibn Daudi. Wa aidan, na vile vile, fa innahu mimma tabattaa bihi almuluki kitabiha wal ishrafi, na mara nyingi muotaji wa pete anakuwa ni mtu bora, kitabiha wal ishrafi, anayeandikwa ndani ya ndoto kwa ule utukufu wake wa baadaye. Yani wewe ukiota pete hizi, basi kuna utukufu wako wa baadaye ambao upo katika maisha yako, lakini maskini ya Mungu hujui kwa sababu hujapata muabir au mfasiri wa ndoto. Unaota tu mandoto mandoto, wewe unaona mara umeona pete rangi bahari, mara umeota kito rangi nyekundu, mara umeota kito rangi nyeupe, lakini hujui tafsiri. Sasa wewe ni mfalme kama Nabii Sulemani alikuwa mfalme wa khatam, pete ya khatam Sulemani bin Daudi, na wewe unaota pete ni mfalme wal ishrafu, ni mtu ambaye utakayekuwa baadaye ni mtu mkubwa. Aidha unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa labda ni mtu ambaye una mambo makubwa kabisa, unaweza kuwa ni mwanachuoni mkubwa, unaweza kuwa ni msomi mkubwa, unaweza kuwa ni mtu ambaye mwenye hadhi wal ishraf. Al ishrafu manake ni sharafan, mtu mwenye kuwa na cheo na mwenye kujulikana katika aina mbalimbali. Wa khazainuha wa qad yakuna min almulki dari sukuniha, na ufalme wa muotaji pete au anayeota pete unaanzia katika nyumba yake, yani ile nyumba ambayo unayoishi au ile familia ambayo wewe upo na wewe unaota hizi pete pete, basi ujue ni mtu bora na utakuwa ni baba bora, utakuwa ni mama bora katika kile kizazi ambacho wewe unachoishi katika ile nyumba. Au yumalliku wa fiddatun bi annaha qad yakuna imra'atan li zawjiha, sawa, au atakuwa mmiliki wa fedha. Yani ukiota pete wewe unaweza kuwa mmiliki wa fedha au mmiliki wa mali za aina mbalimbali, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamme. Wa imra'atin bizawjiha, na ikiwa wewe ni mwanamke ambaye uliolewa. Ukiwa unaota pete na wewe ni mwanamke ambaye uliolewa, fayumliku uzmatan wa biqaidhi khatamiha wa yuwallij isabahu bidhinnati biha wa yakunu fiddatin wajhiha. Mara nyingi sana mwanamke huyu Ataweza kufanikiwa na atapata dhahabu nyingi sana katika nyumba ile, na dhahabu zile zitakuja kwa mujibu wa kile kipato ambacho kitakachotokana na mikono yake na njia ambazo anazotafuta. Hebu chunguza wanawake ambao wanaota sana pete katika usingizi, mara nyingi wanamiliki dhahabu. Mimi ninaye mtu mmoja namjua, sitaki nimtaje, Zanzibar kule, ni mwanamke lakini anaota sana usiku, mara kaokota pete hapa, mara kavaa pete, lakini nikimwangalia katika kabati lake la dhahabu, subhanallah, ana dhahabu nyingi sana. Lakini zile dhahabu zinakuja vipi sasa? Wakati mwingine anaweza akalala katika mto wake akafungua hivi akakuta dhahabu imewekwa. Wakati mwingine anaenda njiani, anatembea kwenye njia hivi mchana hivi, anaokuta dhahabu. Wakati mwingine katika zile mipango yake ya biashara, basi anapata dhahabu au yani kuna vitu vinamjia mwanamke huyu aliyeolewa na anaota ndoto za pete, anapata dhahabu. Subhanallah, atajaza madhahabu mengi katika mwili wake, atajaza vitu vingi katika mwili wake, kwa sababu ile ndoto ya usiku ya kuona anaokota zile pete kwa sababu ni moja katika bishara ambayo imemjia. Kwa hiyo huyu ambaye ameolewa wa khatam, na hiyo pete yualiju isba'un bidhanni fiha wa yakunu fidda. Na mara nyingine katika ndoto yake anaweza akaokota pete ya fedha. Tunaanza hizo pete sasa zinatajwa hiyo. Kwa mfano pete ya fedha, usiku umelala umeokota pete ya fedha, au umevaa pete ya fedha, au umevishwa pete ya fedha. Sasa nini maana yake kuota umevaa pete ya fedha ndani ya usingizi? Tunaanza kuitaja hii pete ya fedha. Nini maana yake kwa yule ambaye ameota pete ya fedha? Anasema ukiota pete ya fedha, alkhatimu alfiddatan min Allahi azza wa jalla, pete ya fedha inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto hiyo lizahidul abidu, kwa yule muotaji, lizaidil abidu, kwa yule aliyeota pete ya fedha, min Allahi Ta'ala su'a inda tamami alkhitmati wa ahdhara mihi min alalimi. Au umeiokota pete ya fedha, au usiku umeona pete ya fedha, isharati baina alilmi, hiyo ni ishara kwamba wewe utakuwa ni mwanawazuoni au itakuwa ni mtu mwenye elimu pana sana. Kama unasoma form 6 sasa hivi, kama uko chuo, kama uko form 4, ikiwa usiku unapenda kuota unaokota pete ya fedha au umevaa pete ya fedha, haimaanishi iwe na kito rangi gani, basi wewe ni isharati baina alilmi, hiyo ni ishara baina ya wewe na elimu yako kwamba utapasi na utapata digrii zako na utapata masomo yako vizuri kabisa, na kama kuna kikwazo basi insha Allah kwa uwezo wa Allah, kwa hii ndoto ambayo umeiota, basi isharati ilmi ni moja katika ishara ya ilmu. Sawa, hiyo pete ya fedha. Wa amma in kana dhahaban, pete ya pili hiyo. Wa in kana dhahaban, ikiwa pete ya pili ni ya dhahabu, ikiwa umelala usiku umeota dhahabu, dhahabu umeiona imekaa kwenye kidole chako, umeona pete ya dhahabu umeiokota usingizini, umevaa, umeiona pete ya dhahabu umeletewa usingizini, umeiona pete ya dhahabu labda ipo njiani, umeiona pete ya dhahabu labda umeivaa katika kidole chako. Wa amma in kana dhahaban, ikiwa mtu ameota khatim au pete ya dhahabu, fala khairu fihi, basi hakuna kheri hapo. Usione umeona pete ya dhahabu ukaona kuna kheri, hakuna kheri. Wakadhalika in kana jadidan, lakini hiyo pete ya dhahabu labda iwe jadidan, iwe nzuri. Unaweza kuona pete ya dhahabu lakini ikawa umeiona mbaya mbaya, lakini jadidan ikiwa inang'ara, yani ndani ya ndoto umeota pete lakini inang'ara sana ya dhahabu, inang'ara kabisa. Liannahu hailatin ahli nara au nuhusan lima asmuhu lafdhu najasi, basi ujue kuna nuksi ambazo zinakuzunguka katika mwili wako, nuksi zile min lafdhi najasi, ambazo nuksi zile zinaguswa na watu hawataki wewe ufanikiwe. Ukiota dhahabu, pete ya dhahabu ndani ya usingizi wako imekuwa inang'ara kabisa, dhahabu ile imetoa mwangaza, subhanallah. Usiangalie ukasema hii ni khair, asema hii ni shari na huu ni moto. Kuna watu lafdhu ismu min lafdhi najasi, kuna watu ambao hawataki katika maisha yako uweze kufanikiwa kupata kheri. Kwa hiyo wanachofanya kwamba wanakuzibia yale mambo ambayo wewe unayatafuta, yani ule mwangaza Mwangaza ule wa ile dhahabu unamurika, yani ina maana kwamba mambo yako yanakuwa kama vile ulivyoyaona, yatamurikwa, mambo yako yatakuwa mazuri kwa ile dhahabu, kwa sababu inamurika. Lakini anasema shekhe, ismu lafdhu nahasiha, kwamba ile ni nuksi ambayo tayari wale watu wameikamata, wama yasnaa minha, wameikamata ile pete ya dhahabu, min khawatimil jinni, kwa sababu wanatumia ile pete khawatimil jinni kutuma majini au kuwatumia majini ambao majini wale wanafanya maisha yako kuwa ni dhalili. Wanaudhu billahi min sharri kulli dha, na Mwenyezi Mungu akulinde na shari ambazo wameziandaa wale. Kwa hiyo wale watu ambao wanaota pete za dhahabu zina mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa dhahabu chakavu chakavu tu hivi, basi ujue hiyo ni kheri. Lakini dhahabu ikiwa inang'ara, basi ujue kuna ubaya ambao ubaya ule unakufanya wewe usifanikiwe kufikia malengo kama ya ile pete ambayo inang'ara katika ile ndoto ambayo umeiota. Wal khatim, na pete, yadullu ala alwalidi walmra'atin au sharra jariban au dari au dabbatin au mali au wilaya. Na mara nyingi hizi pete zinapokuja katika njia ya ndoto kumuotesha muotaji, zinakuja katika mambo matano. Mambo ya kwanza, sharruhu, kuna shari labda ya kijini, sawa, jaribatan au idari, shari katika nyumba labda anayoishi, au idabatin, au kuna mambo ya wanyama. Nikisema mambo ya wanyama na kusudia labda mtu ametaka kama vile kutolewa kafara, labda kuna pete ukiziona usiku labda zina ishara hiyo, pia nitakuja kuzitaja. Labda mtu ukiona pete namna gani hivi unaweza ikawa ni ishara ya kutolewa kafara, au malun, au mali. Pete zile vile zina bishara ya mali katika usingizi. Unapoota pete basi zina bishara ya mali. Utaniuliza shekhe, sasa mbona huzitaji pete za aina gani? Nimezungumza ya fedha na nimezungumza na pete ya dhahabu. Tunakwenda wa in kana min dhahabin fahuwa lirajul, lakini mwanamme anapoota dhahabu, tumezungumza mwanamke, sasa mwanamme anapoota dhahabu lirajuli, ameona amevaa dhahabu, kwa sababu kawaida mwanamme huwa havai dhahabu. Mwanamme havai dhahabu, anayevaa dhahabu ni mwanamke. Mwanamme anavaa yeye fedha anaweza kavaa, lakini dhahabu sisi katika Uislamu dhahabu sisi huwa hatuvai. Kwa hiyo mwanamme anapoota usiku amevaa dhahabu, kwa nini kaota kavaa dhahabu? Fa huwa lirajuli labisun khatiman jadidan innahu yadullu ba'da ta'bin wa in kana dhahabun fa innahu alkhawatim almu'zabati almudma. Mwanamme anapoona usiku amevaa dhahabu, pete ya dhahabu ameiona amevaa pete ya dhahabu ndani ya ndoto, basi tahabin, huyu atapata tabu nyingi sana. Yanalu baada tahabin, atapata tabu nyingi. Na ndio maana peleleza wewe wale wanaume ambao wanaota usiku wamevaa dhahabu katika maisha ya kawaida, mara utasikia na jini wa kike, mara utasikia labda mwanamume huyu mambo yake yako tofauti tofauti, sawa. Wengine wanaona kama mtu ambaye kidogo haeleweki eleweki, sawa, anakuwa mtu ambaye hapendi mambo ya kheri, sawa. Kuna vitu vinamjia tofauti tofauti katika maisha, anapata misukosuko ya maisha, kazi zinakuwa ngumu, misukosuko migumu, sababu usiku akilala ameota amevaa dhahabu na yeye ni mwanamme, basi ni taabin, ni masala ya taabu. Walmaftuhatun allati dakhalaha hashwatun yadullu ala al-i'ta'i wa maqar, na yale mambo ambayo yanamfuata yeye huyu mtu mwanamme, kwa sababu ameota dhahabu, maftuhatun, anatakiwa yafunguliwe, yafunguliwe kwa sababu ni mambo ambayo yatakwenda kumpa tabu. Subhanallah, alkhawatim, hizo ni pete. Nimeelezea pete za aina mbili tu, lakini kuna pete ya kito ya rangi ya brown, rangi nyeusi, rangi nyekundu, nitakuja kuelezea moja baada ya moja. Cha msingi ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hii ni elimu pana na elimu ya kitajiri na elimu itakayokusaidia katika maisha. Unaota pete hizi basi ujue, ili baadaye nikwambie hiyo iliyoota, je, pete hiyo itafute au siitafute? Na kama unaitafuta inafanywa nini? Inatengenezwaje ili mradi ivae katika mkono wako ikusaidie labda katika habari zako na kwa mujibu wa yale mambo ambayo wewe unayohitaji katika maisha yako, ili mradi usipate matatizo. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Nitakuja kuendelezea pete hizi katika alaka nyingine. Bismillahil kafi, bismillahil maafi. Inapatikana kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73.
Una shida, una mtihani, una matatizo, una dhiki, basi inshallah njoo kituoni kwetu, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Kariakoo, kama unatokea Kawe, kama unatokea Kimara, kama unatokea Buza, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu. Na pete sisi tunazo, zipo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu hajakatazwa asivae pete. Ingawa pete ile ina mambo tofauti. Kuna wengine wanavaa pete za mashetani, kuna wengine wanavaa pete za utajiri, lakini haya mambo ni elimu. Sasa utaka kujua elimu hii, nitafuta WhatsApp. Na kama wewe unaota ndoto hizi za pete, niambie shekhe, mimi nimeona, lakini mimi naona pete kadhaa, pete rangi brown, pete hii, shekhe nafanyaje? Au tu nafanya nini? Nitakupa njia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.